Daudi apakwa mafuta kuwa mfalume, mfalume, kuwa mfalume.
Bwana akamwambia Samweli,
Hata lini,
hata lini utamlilia Sauli?
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli?
Ikiwa
mimi nimemkataa, asiwamiliki Israeli mteule,
watu wa Israeli. Ijaze pembe yako mafuta uende nami, nitakupeleka kwa Yese. Oh.
Bethlehemi, maana nimejipatia mfalume katika wanae.
Samweli akasema, nawezaje kwenda Sauli akipata habari hizi, yaweza hata kuniua.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Kamwite Yese aje kwenye dhabihu,
Nami nitakuonyesha utakayotenda,
nawe
utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Nami nitakuonyesha,
Nami nitakuonyesha utakayotenda,
nawe
utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Samweli akafanya hayo aliyoyasema Bwana, wakaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki, wakitetemeka nao wakisema, je, umekuja kwa amani? Umekuja kwa amani? Lelelelele, ah.
Naye akasema, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Nabii Samweli akasema naam.
Naye akasema naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Jitakaseni,
Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu, kwenye dhabihu.
kwenye dhabihu, kwenye dhabihu, Akawatakasa, na akawaita
Akawatakasa Yese wanawe, akawaita waje kwenye dhabihu.
Ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana, Bwana yuko hapa mbele zake.
Lakini Bwana akamwambia Samweli,